Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila, au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu.
Ni sauti ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1995 akikemea kwa nguvu zake zote chembechembe za udini na ukabila. Jina langu ni John Walter. Twende pamoja. Nyerere alipozaliwa alipewa jina la Kambarage Nyerere, lakini kutokana na imani ya Kikatoliki, akiwa na miaka 20 alibatizwa na kupewa jina la Julius. Kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, ambapo kwa mwaka huu wa 2024 anafikisha miaka 25 tangu atangulie mbele za haki, huku taifa na vizazi vyake vikiendelea kumwenzi. Mwalimu aliona mbali kuhusu hatari iliyokuwa inalinyemelea taifa na akatoa wosia unaoishi hadi leo, akitahadharisha juu ya uhasama unaotokana na chuki za kidini na ukabila. Akirejea mauaji ya kimbari nchini Rwanda ya mwaka 1994 yaliyosababisha mauaji ya Wanyarwanda zaidi ya 800,000 kutokana na chuki za ukabila, Mwalimu alisema watu waliuana hadi kanisani.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale wameuana sana watu wale wazee, msidhani ni makabila mawili mbali mbali, wanaitwa Wahutu na Watutsi, ni Wanyarwanda tu, wote ni Wanyarwanda, wote ni Wanyarwanda, lakini wako Wahutu, wako Watusi, si makabila. Kwa sababu kabila lazima liwe na lugha yake. Hakuna lugha pale kinaitwa Kitutsi au nyingine inaitwa Kihutu, hata kidogo, hata kidogo. Lugha yao ni ile ile Kinyarwanda. Hawana kabila, huwa na ardhi yake, unaita kule kwa Watusi na huku kwa Wahutu. Hakuna, ni watu wale wale tu, ni mchanganyiko, ni watu wale wale tu wamechanganyika, ni kitu kimoja. Lakini umepita uongozi, unataka kuongoza kwa janja, umewagawa. Umewagawa. Umekuta hawa ni Wayoza na hawa ni Waziba, umekuta hawa ni Watutsi na hawa ni Wahutu, na wameuana mwaka jana kinyama, kabila lile lile, na dini yao karibu ni ile ile. 85% ni Wakristo wa madhehebu ya Roma, wamechinjana mpaka kanisani. Kabila ni lile lile, wametenganishwa kwa kufuata koo hivi, dini ni ile ile. Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho, hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.
Kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inarejea tena nchi yetu inapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka wa 2024, lakini pia uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais mwaka 2025.
Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama.
Na tuna viongozi.
Juhudi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kupinga udini na ukabila zinawekwa bayana na Mzee Omari Mnanura Mpime, mmoja kati ya watu walioshuhudia harakati za Mwalimu.
Tatizo kubwa katika bara la Afrika, ukabila. Nataka niwaambieni, ukabila ndio ile niliwaambieni mwanzo kwamba Mwalimu katika mikutano yake yote ya hadhara na hata kwenye mikutano ya chama alisema sisi ni Watanganyika. Wewe Muislamu ikifika Ijumaa, ukiwa Muislamu nenda msikitini kwako kaswali. Wewe Mkristo nenda kanisani kwako ukaswali, ukaabudu. Wewe huna dini, mpagani, nenda katambike. Unasikia? Nenda katambike. Sisi ni Watanganyika, sisi wote ni kitu hiki. Hakuna nafasi ya ukabila nchi hii. Hakuna unapokwenda kugombea uongozi wa aina yote unajaza fomu, mimi kabila yangu kubwa, mimi kabila. Tuna makabila kweli. Kabila kubwa ya kwanza Tanganyika ni Msukuma, ndio mkubwa. Anakuja wa pili ni Mnyamwezi, wa tatu ni Mgogo, wa nne ni Mzaramo, wa tano ni Mchaga.
Ama hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni shujaa. Endelea kupumzika kwa amani. Watanzania tunakukumbuka na tunayaenzi mema uliotuachia katika taifa hili lenye amani. Jina langu ni John Walter.